Leo ni ifikapo kila tarehe 28 dunia husherehekea siku ya kimataifa ya haki ya kujua au kupata taarifa.
Siku hii inalenga kuimarisha haki ya raia kupata taarifa na kukuza uwazi katika utawala. Malkia Imani Henrik anaangazia siku hii kwa undani zaidi.
Siku ya haki ya kujua ilianzishwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2015 ikiwa na lengo la kuhamasisha mabadiliko chanya katika jamii kwa kutoa taarifa muhimu kwa wananchi. Haki hii ni ya msingi katika kuimarisha demokrasia, uwajibikaji na kupunguza ufisadi katika serikali na mashirika. Hata hivyo, hali ya upatikanaji wa taarifa bado ina changamoto kubwa. Kulingana na ripoti ya Freedom of Information, ni asilimia 29 tu ya nchi duniani ambazo zina sheria za wazi za upatikanaji wa taarifa. Tanzania kwa upande wake inakabiliwa na changamoto za ukosefu wa uwazi. Utafiti wa mwaka 2022 uliofanywa na Taasisi ya Utafiti wa Kijamii na Maendeleo TSERF ulionyesha kuwa asilimia 54 ya wananchi wanadai kuwa wanashindwa kupata taarifa muhimu kutoka kwa serikali. Hii inakwamisha uwazi na uwajibikaji na hivyo kuathiri maendeleo ya jamii. Katika kuadhimisha siku ya haki ya kujua mwaka huu, kauli mbiu ni kuimarisha upatikanaji wa taarifa na ushirikishwaji katika sekta za umma. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa kuwezesha raia kupata taarifa kwa urahisi ili waweze kushiriki katika mchakato wa maamuzi katika masuala yanayowahusu. Taarifa kwa umma iliyotolewa na Baraza la Habari Tanzania katika maadhimisho ya siku hii inasisitiza umuhimu wa serikali na taasisi husika kuzingatia sheria na kanuni zinazohakikisha upatikanaji wa taarifa. Wito huo unawataka wadau wote ikiwemo mashirika yasiyo ya kiserikali na wanaharakati wa haki za binadamu kuungana katika juhudi za kuhakikisha haki ya kujua inatambulika na kuheshimiwa. Haki ya kujua inahusisha uwezo wa wananchi kupata taarifa kutoka kwa serikali na taasisi za umma na hivyo kuwapa nguvu ya kushiriki kikamilifu katika mchakato wa maamuzi yanayowagusa. Hii inachangia katika uwazi na uwajibikaji, kupunguza ufisadi na kukuza ushiriki wa raia katika masuala muhimu ya umma. Ni muhimu kuzingatia kwamba haki ya kujua haihusu kupata taarifa pekee, bali kujenga mfumo wa utawala unaowezesha wananchi kushiriki kwa ufanisi katika maisha yao ya kijamii na kisiasa. Swali kwako mwananchi, je, ni jinsi gani unaweza kutumia haki hii kujenga jamii iliyo bora? Imani Henrik, Kasri la Kikeke, Crown Media.
Naam, nimekumbuka mbali kidogo mambo ya Access of Information Act ya mwaka 2016.
Si ndio?
Tuko na Saum Mwalimu ambaye ni kaimu meneja program kutoka Baraza la Habari nchini MCT. Karibu sana.
Asante sana.
You look lovely.
Asanteni sana, nanyi mna ofisi nzuri sana.
Asante.
Hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Yes. I feel najisikia niko nyumbani.
Nilisoma hii kidogo kwenye masomo yangu ya communication na uandishi wa habari.
Yes.
Lakini hata wakati tunasoma swali tuliwahi kuuliza na mwalimu kwamba kuna una hiyo wanasema una hiyo haki ya kupata taarifa. Sasa unapata taarifa zote? Niliwahi kuuliza hilo swali, tuliuliza darasani kila mtu akatoa macho. Ni kweli tunapata taarifa zote?
Hata kwa mujibu wa sheria ya Access to Information kama ambavyo umetoka kuitaja, ama sheria ya kupata taarifa, imeweka makatazo kwa ama imeweka zuio kwa taarifa za aina fulani.
No, okay. Kama zipi?
Yes, kwa hiyo kwa mfano wanasema taarifa ambazo zinaweza zikakandamiza ama zinaweza zikahatarisha hali ya ulinzi na usalama wa nchi, taarifa ambazo zinaweza zikafanya uchunguzi unaofanywa na mashirika ya uchunguzi ya Tanzania, tunaweza tukatolea mfano labda polisi, zikaweza zikahatarisha kulikisha swala zima la uchunguzi. Ziko taarifa ambazo zinaweza zikafanya ama zikamwezesha mtu kufanya makosa fulani. Kwa hiyo kuna taarifa kadhaa kama 10 hivi ambazo zenye viashiria Kadhaa kama 10, hizo zimekatazwa kwa mujibu wa sheria ya haki ya kupata taarifa.
Kwa hiyo linapotokea tukio alafu tukaambiwa kwamba polisi wanafuatilia, wananchi wanatakiwa watulie na wasidai kujua taarifa zaidi mpaka labda uchunguzi utakapokamilika, si ndio?
Yes, ndio maana polisi wanasema kwamba uchunguzi unaendelea, lakini hawasemi uchunguzi huo unahusisha nini na nini na nini, kwa sababu itakapofikia wewe umesema tu ama polisi atakavyotoa hiyo information, maana yake yule anayechunguzwa anaweza akaficha kile kidhibiti akakimbia, ama kwa hiyo haki inaweza isitendeke kwa yule ambaye alidhulumiwa na uchunguzi unafanywa ili kuweza kumsaidia.
Nyakati nyingine mwananchi anajuaje hizi? Umesema taarifa zipo kama 10 hivi. Mwananchi anafahamu vipi ukomo
Wa kujua na au kupata taarifa.
wa kujua hizi taarifa au kupata taarifa?
Naweza kusema kwamba kuna changamoto, na changamoto hii sio kwa wananchi peke yake, hata kwa sisi ambao tunafanya kazi kwenye taaluma ya habari. Wengi tumekuwa tukitumia mazoea kwenda kuomba taarifa kwa taasisi mbalimbali kulingana na habari ambazo tunaziandika. Lakini sheria ya haki ya kupata taarifa imetoa fomu, yani ina mtiririko wa namna gani wewe ukaombe taarifa na unaponyimwa taarifa ufanye nini. Sheria hii imetoa hayo maelekezo, lakini waandishi wengi wa habari hawafahamu. Kwa hiyo sasa unaona kama mwandishi wa habari yeye kidogo naye hafahamu ili vipi kuhusu mwananchi. Kwa hiyo kuna ombwe la elimu kwa umma kuhusiana na sheria ya kupata taarifa, pamoja na kwamba sheria hii malengo yake ni mazuri hasa ikihamasisha upatikanaji wa taarifa ya, pamoja na hicho changamoto iliyopo, kwa sababu taarifa nyingine viongo ama wenye mamlaka ama wanaohodhi taarifa wamekuwa wakitumia mwanya wa viashiria hivyo 10 ambavyo nimesema kama 10 kunyima wananchi taarifa ya, lakini kuna ombwe la elimu kwa umma kuhusiana na sheria hii ya haki ya kupata taarifa ya.
MCT wanasaidiaje umma? Wanasimamaje upande wa umma ili wapate taarifa?
Tumekuwa na miradi kadhaa ambayo inahusisha maafisa habari wa serikali, waandishi wa habari, na tuna programu ambazo zinahusisha wananchi moja kwa moja. Na kwa sababu sisi MCT ni taasisi ambayo sio kubwa, kwa hiyo kufika kwetu kwa Watanzania wote ni limited. Tuna kikwamo, yani kwamba tunafikia mpaka
Yes.
Ukomo.
ukomo, ya, tuna ukomo mpaka kufikia mahali fulani, lakini kwa kupitia kwa mfano maadhimisho ya siku hii ya haki ya kujua, kwa tunaamini kabisa kwa kupitia vyombo vya habari ambao pengine kama nyinyi mlivyoona ile taarifa yetu kwa vyombo vya habari imeweza kuangazia swala hili, na imani wananchi zaidi ya mamilioni wanasikiliza leo kwamba wanayo haki ya kujua. Kuna sheria ambayo inamruhusu mwananchi kwenda kudai taarifa kwenye mamlaka ya serikali, hata taasisi binafsi, ili mradi tu afahamu haki zake kwa kupitia hiyo sheria. Na tumekuwa katiba yetu inatupa kifungu kile 18 ya kinatupa haki sisi kupata taarifa, kusambaza taarifa. Kwa hiyo kutoka katiba nao sasa tuna sheria ya haki ya kupata taarifa. Ni namna tu ambavyo sisi kama kiungo kati ya mamlaka na jamii tunafanyaje katika kuhakikisha kwamba tunafikisha taarifa kwa jamii kwamba kuna hii sheria ambayo inawahakikishia haki yao ya kupata taarifa. Kwa hiyo sisi kama Baraza la Habari kwa kupitia program zetu tumeshirikiana sana na maafisa habari katika kufanya uelewa kwanza wa hii sheria yenyewe haki ya kupata taarifa, kwa sababu kwa kipindi kama cha miaka 3 nyuma ombwe halikuwa tu kwa wananchi, hata baadhi ya maafisa habari kuifahamu hii sheria ambayo kimsingi ndio imeanzisha vitengo vya mawasiliano serikalini walikuwa bado hawaifahamu. Unakuta afisa habari ameanzishwa kwa kitengo cha habari kwenye ofisi fulani ya serikali, kimeanzishwa chini ya hii sheria, lakini huyu afisa habari haifahamu sheria. Kwa hiyo tulifanya hizo kampeni, tulifanya mafunzo, tulifanya uhamasishaji na maafisa habari. Kwa hiyo elimu imesambaa kuhusu hii sheria kwenye mamlaka, kwa waandishi wa habari, lakini changamoto imebaki tu kwa wananchi, umma. Mwananchi akishanyimwa taarifa kwenye mamlaka ya serikali hawezi kujitetea kwa sababu hafahamu kwamba hii sheria ipo na inamlinda yeye apate taarifa na inaelekeza anaponyimwa taarifa afanye nini.
Na tunapozungumzia taarifa tunamaanisha nini?
Taarifa, mimi kama mwananchi naweza nikaenda kwa mfano Wizara ya Afya kutaka kujua, natolea tu mfano, katika mwaka 2024 Januari mpaka Juni kesi za masuala ya HIV AIDS ni ngapi? Yeah?
Nyingi.
Mimi kama mwananchi tu naweza nikanyanyuka nikaenda kuomba taarifa hizo. Nataka tu kuelewa hali halisi ya masuala ya ukimwi nchini kwetu yapoje. Kwa hiyo haijasema kwamba taarifa akaombe nani, mtu wa namna gani. Mwananchi wa kawaida kabisa anaweza kuitumia hiyo haki kwenda kuomba taarifa hizo. Mwananchi wa kawaida anaweza akaenda Katika sekta nyingine yoyote ile kwenda kuomba taarifa ambayo yeye anataka kujieleza, kwa sababu kufahamu, kwa sababu tunaamini kabisa taarifa ni nguvu na taarifa inamsaidia mwananchi kufanya maamuzi. Kwa hiyo anapojua hali ya masuala, kwa mfano trend hizo za masuala ya HIV and AIDS, inaweza ikamsaidia yeye kuhamasisha mathalan watu ambao wako mtaani kwake, ama yeye mwenyewe kujilinda kulingana na takwimu ambazo atakuwa amezipokea kutoka kwa wizara. Kwa hiyo hicho ndo kimsingi kwamba sheria hii inatuhamasisha hivyo kwamba tukadai taarifa, haijalishi ni ya nini, na ili mradi tu isiweze kuangukia kwenye zile 10 ambazo zinasema kwamba zikiwa na viashiria fulani huwezi kupewa.
Zile 10. So kutoa taarifa kumeingiliwa. Kumeingiliwa kweli kweli. Sasa hivi kabla taarifa rasmi haijatoka tayari kuna taarifa kadhaa. Tunafanya nini kuepuka hii changamoto?
Hapo ndo linapokuja suala la sisi kama vyombo vya habari na sisi kama mamlaka ambazo tunahamasisha upatikanaji wa taarifa sahihi linapokuja, kwa maana ya kwamba unavyoona kwamba taarifa imetoka ambayo sio ya kweli. Sasa hivi kuna naomba nitumie neno la Kiingereza mechanisms ambazo zinasaidia kuweza kujua hii taarifa ya uongo. Kwa hiyo ni kwa uharaka wa kiasi gani sisi mamlaka ama sisi taasisi ambazo tunajihusisha kwenye kuhakikisha kwamba taarifa za ukweli zinafika jamii kuweza kutoa ukweli wa taarifa hiyo ambayo imesambaa, ambayo kama sio ya kweli. Nitatolea mfano tu wenzetu taasisi kama Jamii Forums wana platform ambayo inafanya fact checking. Kwa mfano sisi MCT tukiwa tuna taarifa ambayo tunaona kwamba hii ina mustakabali fulani kwa sababu ina ukakasi.
Ina ukakasi.
Kwa Jamii Forums ni wadau ambao tunafanya nao kazi kwa karibu. Kwa tunamwambia hebu tusaidie kuthibitisha hii kauli. Tusaidie kuthibitisha hii taarifa. Kwa wao wana hizo mechanisms za kuweza kutambua ukweli halisi wa taarifa. Kwa zipo hizo mechanisms ambazo tunazihamasisha vyombo vya habari kuwa nazo ili tuweze basi kusaidia jamii zetu ziweze kupata taarifa ambazo ni sahihi kwa wakati sahihi, kwa sababu zinaposambaa taarifa ambazo sio sahihi kunakuwa na mkanganyiko miongoni mwa wanajamii. Yeah.
Mnapambana vipi sasa hivi na hii citizen journalism, kwa sababu social media au mitandao ya kijamii imeleta urahisi wa mtu kuipata taarifa na kuichakata na kuisambaza kwa haraka sana. Nyinyi kama hata kuitengeneza wakati mwingine, nyinyi kama MCT mmejipangaje au mnatumia nyenzo gani kuweza kucontrol au kuregulate hii kitu?
Hata kuitengeneza.
Sisi tuna Baraza la Habari huwa linatengeneza tunaita guidelines za uandishi wa habari wa aina tofauti tofauti. Lakini kama sekta ya habari tunaongozwa na misingi ya uandishi wa habari, codes of ethics, miiko yetu ile. Kwa hiyo ile miiko inafanya kazi kama ni chombo cha habari cha mtandao ama mwandishi wa habari wa kawaida kwenye mainstream media, kwamba taarifa yoyote haiwezi kumfikia jamii, lazima ifikie kwenye ile, ipite ama ihakikishe kwamba imezingatia ile miiko ya uandishi wa habari. Kwa hiyo sisi, na kwa sababu ni taasisi ambayo inafanya hamasishaji wa kuzingatia misingi ya taaluma, miiko yetu ya kitaaluma na kuhakikisha kwamba taarifa zinazofika kwa jamii ni sahihi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hizo niseme nitumie neno gani, engagement, tukiwashirikisha wanahabari wa vyombo vya habari hivi vya mainstream, lakini pia na vile vya mitandao kwa kulingana na bajeti ambazo tupo nazo, kwa katika kufanya uhamasishaji kwa kuzingatia hiyo miiko ya kitaaluma. Na sasa hivi tunafurahi kwa sababu hata wana mitandao wana association zao. Kwa mfano ukizungumzia Jumikita, wale waandishi wa habari wa kwenye vyombo vya habari vya mitandao, bloggers wana network zao. Kwa hiyo ukitumia platform kama hizo, ukifanya mkutano na ukashirikiana mathalani na Jumikita ama Tanzania Bloggers Association, umefikisha taarifa kwa watu wengi ambao wanafanya kazi kwa kupitia vyombo vya habari vya mitandao. Kwa hiyo ukisema kwa mfano masuala ya miiko ya taaluma ya habari, ukizungumzia masuala ya misingi yetu sisi ya kitaaluma ya habari, unakuwa umewafikia wengi. Kwa hiyo sisi kubwa ni katika kuhamasisha uzingatiwaji wa maadili, kwa sababu tunaamini kabisa taarifa ndio msingi, lakini kikubwa tu ni taarifa gani inamfikia mwananchi. Na tunahamasisha sisi kwetu sisi tunavyoona kwamba ongezeko linakuwa ni faraja, kwa sababu tunaamini wananchi katika pembe zote za Tanzania wanayo haki ya kufikiwa na taarifa. Kwa hiyo the more the merrier wanasema. Cha msingi tu ni uzingatiaji wa hiyo misingi ili taarifa zinapofika kwa wananchi zifike basi taarifa sahihi.
Yeah. Saumu, inapotokea chombo cha habari au mwandishi ametema boko, lakini wanasema mwandishi hatemi boko, boko linatemwa na chombo cha habari.
Naam. Chombo cha habari.
MCT huwa mnaweza kufanya kitu gani?
Sisi pale tuna huduma ambazo huwa tunaitoa, tunaita masuala ya usuluhishi, lakini pia tunafanya shughuli za kufuatilia vyombo vya habari almost kila siku.
Kuna kutema boko au kutoa tango pori.
Yes, ndio nasema sisi huwa tunafanya ufuatiliaji wa vyombo vya habari kila siku ya Mungu, tunaita media monitoring. Hatujawahi tu, hamjawahi kutusikia, lakini karibu kila siku kuna mhariri fulani anafikiwa ambaye tumeona taarifa kwenye let's say kwa mfano nyinyi mko kwenye mtandao na magazeti, kila siku pale tunasoma magazeti na tunafuatilia redio ambazo zina digital platform.
Yeah.
Kwa hiyo tunavyoona ya kwamba mwandishi wa habari amezungumza kitu ambacho sio sawa, hatukufikii wewe moja kwa moja, tutamfikia mhariri wako na wewe utakutana nacho kwenye postmortem. Yes.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi tumekuwa tukifanya kazi sana na wahariri na wamekuwa very supportive naweza nikasema katika kurekebisha yale ama kukubaliana na yale ambayo tunawaambia, kwa sababu tunavyozungumza kwa mfano na mhariri kwamba taarifa yako ya ukurasa fulani, natolea mfano kwenye gazeti, ukurasa fulani tuliona taarifa imechapishwa, lakini hichi kitu hichi sisi tunakiona sio sawa. Kwa mfano kwa vyombo vya habari vya magazeti wanatoa sana vichwa vya habari ambavyo sisi tunasema judgmental. Unamhukumu mtu kabla hajahukumiwa na mamlaka za kutoa haki. Majambazi watatu wakamatwa Arusha. Ya? Kwa unakuta kauli kama hiyo tayari wewe umeshamhukumu. Kwa hiyo sisi hatudili na wewe mwandishi, tunaenda moja kwa moja kwa mhariri wako, kwa sababu habari ikitoka kwako ni mali ya mhariri na mali ya chombo.
Kwa mhariri. Okay.
Ndio maana mwandishi mmoja mmoja hivi hatuoni, lakini tunafanya huo ufuatiliaji wa vyombo vya habari. Hata TCRA wanafanya ufuatiliaji wa vyombo vya habari, na ndio maana unakuta wao wenzetu wamekuwa wakitoa fine, lakini sasa hivi tunashukuru wanafanya ile discussion na kumpa mtu namna ya kujitetea. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo. Lakini pili, tunapopokea sasa malalamiko, kwa sababu kuna nyakati mwandishi wa habari ametoa hilo boko unalolisema, tunapokea malalamiko kutoka kwa wasomaji ama wasikilizaji wenu. Kwa hiyo tunapopokea yale malalamiko, sisi hatuji moja kwa moja kwako, tunaenda kwa chombo cha habari ama tunaenda kwa mhariri wako ambaye ndio huwa tunadili naye kwa kupitia huduma zetu za usuluhishi. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya shughuli za usuluhishi pale ambapo vyombo vya habari vimeandika taarifa ambazo zimelalamikiwa na umma, lakini kama taarifa habari sisi tumeiona sisi wenyewe mwanzo, huwa tunamuwahi mhariri. Kwa kuna ambao wana apologize, kuna ambao kwenye issue inayofuata wanatoa habari ambayo ni sahihi, kwa hiyo wanakuwa wanajiwahi. Kwa kuna hizo njia.
Kwa hiyo kama mnatoa usuluhishi, ina maana hata endapo labda mtu ameandikwa na kukatokea zile kesi kama za defamation, MCT mnakuwepo pale
Sasa ikishafika mahakamani, yes, ikishafika mahakamani sisi MCT huwa tunakuwa hatuwezi tena kuifanyia kazi.
za uchafuzi wanasema.
Lakini tunahamasisha vyombo vya ama wale wanaolalamika walete baraza la habari, kwa sababu unajua kitu kikishaenda mahakamani ile ni muhimili na ni mamlaka nyingine kabisa ambayo haitakiwi kuingiliwa na taasisi nyingine yoyote, kwa sababu ni taasisi inayojitegemea katika kutoa haki. Na sisi hata mahakama yenyewe inahamasisha sana, wanasema alternative dispute resolution, njia mbadala za usuluhisho.
Masuluhisho kwanza.
Kwa hiyo katika njia mbadala za masuluhisho ndipo sisi tunapojitokeza, tunafanya mediation na arbitration. Yes, pale baraza la habari, na tuna kamati ya maadili ambayo kwa sasa iko chini ya mwenyekiti anaitwa Jaji Robert Makaramba.
Safi.
Inawezekana mlishawahi kumsikia Jaji Makaramba, yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa hiyo malalamiko yanapoletwa pale ofisi za baraza yanashughulikiwa, na tunazuia malalamiko mengi sana kufika mahakamani, kwa sababu tunaamini michakato ya mahakamani ni mirefu, wakati mwingine ni gharama, lakini inapokuja pale kwetu na tunavyoyashughulikia, tunatengeneza mahusiano baina ya vyombo vya habari na watumiaji wa taarifa zetu, kwa sababu tunategemeana.
Yeah.
Sisi waandishi tunapopata changamoto, MCT ni pahala pa kukimbilia
Yes. Yes, sijajua changamoto gani, lakini yes, moja ya majukumu ambayo sisi tunafanya ni katika tunasema tuna rekodi madhila ambayo waandishi wa habari wanakutana nayo.
huko kwenye kazi.
Tunaziita press violation ama freedom of expression violations.
Yes.
Waandishi wamekamatwa, waandishi wamepigwa, waandishi wamenyang'anywa vifaa vyao, waandishi wamenyimwa taarifa.
Wamenyang'anywa vifaa.
Ukinyimwa taarifa hiyo ni violation. Umenyimwa haki yako wewe ya kupata taarifa ili umuinform mwananchi, kwa sababu mwananchi ili aweze kujieleza lazima apate taarifa. Kwa hiyo sisi hizo kwetu ni violations tunazipata, na tunavyozirekodi hizo violations tunazipeleka kwa mamlaka husika. Kwa mfano labda let's say polisi. Ya, kwa tunafanya majadiliano kwamba jamani, trend ni hii ambayo sio sawa, kwa sababu tunaamini hatupendi kutangaza kwamba waandishi 100 wamekamatwa, na ukishasema wamekamatwa unajua ni mamlaka gani inahusika. Ikishasema hivyo Tanzania inashuka kwenye viwango fulani fulani vya masuala ya uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo ili kutofika huko, kupeleka data huko public, tumekuwa tukifanya hizo engagement na mamlaka pale tunapoona kwamba kuna trend. Sasa kufanya engagement ni moja, kutekelezwa ni nyingine.
Ni
Yeah.
Yeah.
nyingine.
Hapo hapo katika data na takwimu ulizosema, Tanzania tupo katika nafasi gani Afrika?
Yeah. Kwa takwimu ambazo tumezipata mwaka huu mwezi wa 5, tuko nafasi ya 93 ama 97, naweza nikaa niko sijaongea nafasi proper, lakini kama mtakumbuka ripoti ambayo ilitoka mwezi Mei mwaka huu, wakati tunaadhimisha Freedom for Express, I mean World Press Freedom Day kule Dodoma, kuna
Yeah.
Yes.
taarifa ilitoka, naweza nisiwe very correct kuisema, ni 93 ama 97, I can check it, kutoka kwenye nafasi ya 143 tuliokuwa mwaka jana. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumepanda kutoka tulikokuwa kiwango chetu cha uhuru wa kujieleza, na tunaomba tukiwezekana tuendelee kupanda zaidi, kwamba uhuru wetu wa kujieleza uendelee kupanda na tuwe nafasi bora zaidi. Kwa tunatamani trend ambazo zinajionyesha sasa hivi za kuona namna ambavyo watu wanaotumia haki yao ya kujieleza, watu ambao wanatumia haki ya kupata taarifa wakibinywa, labda niweze kusema kwenye court, tunatamani zisiendelee kujitokeza kwa sababu zimeonekana, zinaripotiwa, na hizo ndo ambazo zinatushusha sisi kwenye hivyo viwango vya kimataifa vya uhuru wa kujieleza.
Nini kimefanyika hapa katikati mpaka tumepanda kutoka 100 mpaka kuja 93 walau?
Kwa kweli utashi wa serikali, mwaka jana sheria ya huduma za vyombo vya habari ilirekebishwa, ya kwao ni mwaka jana matukio hata ya unyanyasaji wa waandishi wa habari, matukio ya dhidi ya wale wanaotumia haki yao uhuru wa kujieleza yalipungua sana. Kwa hiyo yalivyopungua yale yakatupandisha dhidi ya nchi majirani wenzetu.
Nyingine, yes.
Sasa tunatamani hali ile iliyokuwa mwaka jana ndiyo iwe mwaka huu ili iweze kutupandisha zaidi.
Naam, asante sana kwa taarifa.
Naam.
Huyu ni Saumu Mwalimu, kaimu meneja wa program kutoka Baraza la Habari Tanzania MCT. Haya, wanafunzi wote mnaotarajia kuwa waandishi wa habari, basi mtu wa maana kabisa wewe.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.